Ah, Mama Agnes bwana.
Eh, poa sana.
Habari bwana. Uko salama?
Niko poa.
Naona huku unaelekea wapi na file naona. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa chief.
Ah.
Huyu rafiki yako huyu amecheza sana.
Ah, amefanya nini?
Sasa mtu anakaa chini, hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni simu, kazi yake na sijui anachekanga nini kwa hiyo simu yake.
Ah. Uh-huh. Ani hakuna kitu anafanya.
Kazi ni kucheka na kung'ara.
Eh?
Kuoga sasa.
Ah, lakini sasa unajua sisi wanaume, si unaelewa hii maneno. Maisha ni ngumu hata wewe unaelewa.
Maisha ni ngumu aje.
Kazi hakuna.
Si ajaribu atoke. Kazi yake ni kuoga na simu ni nini anaonaga kwa hiyo simu?
Ah. Ah, unajua pia hiyo simu labda kuna biashara ana organize. Si unaelewa maneno yao.
Si ingekuwa inatoka.
Ah, unajua naelewa ndio.
Sasa ni mimi lazima niende kibarua ndio tukule. Mtu alisoma. Vitu zake ziko. Mtu wa IT anacheza.
Lakini unajua saizi kazi kama saizi mambo ya AI, unaona imemaliza kazi.
Hakuna.
Imemaliza kazi.
Hii ni ugoigoi, hakuna kusema ati nini.
Eh?
Mwanaume gani anakaa chini na ako na watoto? Anakaa chini na ako na karatasi.
Lakini sasa hey, kwa chief sasa unaenda kutafuta nini jamani?
Naenda kutafutia yeye kazi.
Eh?
Inabidi nichukue hizo makaratasi, chief amuite, amuulize shida yake ni nini.
Unajua mimi vile naona, unda kikao, tukuje hapo tumuongeleshe, alafu mambo itakuwa mzuri. Hata mimi wacha nikwambie, unajua unaniona hivi ni sijang'ara hivi unadhania nimetoka kazi. Mimi kazi yangu ni ya kutafuta kazi, unaona?
Na yeye hakuna kazi yake ni kuoga na kurudi kukaa chini.
Unajua
Alafu toka nje, angekuwa anatoka ningesema unajua hata naye maisha ni ngumu. Lakini mtu amekaa na amekalia makaratasi. Hiyo ndio nini?
mimi kwa maoni yangu kama ungeniuliza hii maneno ungekimbisha sana kwa chief. Unaona? Usikimbishe, ungekuja tukae chini tuongee, alafu tusuluhishe hii maneno. Tukianza kukimbia kwa chief, unaona mambo itakuwa imekimbia.
Hapana, hapana. Kwa chief lazima nifike. Kwa chief ninachukua hii makaratasi. Chief aone atafutie yeye kazi. Sasa uniambie, wewe kama rafiki yake unamwambia nini? Mtu amekaa nyumbani, hakuna siku anatoka. Unajua kama angekuwa anaenda anarudi anasema sijapata. Sasa mtu amelala na simu. Kazi yake ni kucheka na sijui anachekanga nini hiyo simu. Sasa tutafanya ongelesha huyo rafiki yako vizuri sana. Asipofanya kenye nataka na mimi natoka. Mimi namwachanisha. Wacha nijaribu kwa chief nione kama
Lakini umekimbia sana. Ungeanza na chief, ungeanza na wazee. Jameni. Hawa wana dada. Hey, sasa kwa chief anapeleka nini?
Nini?
Ah, hii ni madharau. Ai, chief.
Harakisha baby.
Chief jameni, si hata unge twitwi. Eh, mimi naambia yeye hii mambo ya content sijui TikTok, sijui Facebook. Mimi hiyo vitu mimi sina. Si yake kama mimi achane na hii masarakasi ya content haiwezi msaidia. Imemsaidia na nini? Ona kwa chief. Imempeleka kwa chief. Ah.
Hello. Hey, habari ya saizi? Ninasikia kuna mtaa fulani security imezorota sana. Ni nini mbaya? Ni nini kunaendelea huko? Ninaletewa malalamishi kwamba security huko imezorota kabisa, watu wanapigwa kupigwa. Hey, na kuhitaji kwa ofisi ukuje unielezee hiyo maneno kunaenda aje haraka iwezekanavyo. Sawa sawa. Just a minute, nitakupigia nisikie venye kunaendelea. A minute. Yes, karibu mama.
Na chief.
Yes, karibu, karibu kiti.
Nimekuja na mashida.
Na shida tena?
Mashida ni mingi sana.
Aha.
Sasa nimekuja kabisa kulia kwa juu ya kazi kwa bwana yangu.
Je, kazi kwa bwana yako?
Hapo alisoma na amekaa tu nyumbani, hataki kuomba kazi.
Aha. Aha. Hataki kwamba kazi? Umekuja kumwambia kazi mwenyewe.
Mimi nimeamua.
Ninahitaji kumwona huyo mzee.
Sasa
Mbona kwa hoiha na wazee wengi na vijana wanatafuta kazi huku nje?
ni kama alizoea kulishwa.
Wewe na ulizoea, ulimzoesha vibaya kumulisha, si ndio?
Sasa nimeamua kuchukua makaratasi zake nikuletee.
Aha. Hizi ni karatasi zake.
Hizo ni zake. Angalia, ni mtu alisoma. Sasa ni hasara. Sasa chief, nimeamua kuleta makaratasi zake.
Aha.
Sasa mimi nimehangaika, nimekuwa na shida, watoto hakuna chakula.
Aha. Aha.
Nimeomba mpaka nimesema wacha nikuje leo.
Hii ni makaratasi yake.
Hizo ni zake.
Hey.
Sasa tafadhali tu, tafadhali tu kwa kuona tu, kusikia tu maombi yangu.
Na sasa kwa nini akuwe hoihai hivi na venye vijana na wazee wengi wamesoma huko hivyo? Unajua mimi nafanya kazi Kuwasaidia, nina warecruit wanaenda mpaka Russia, ninawapeleka mpaka kwa jeshi. Hata ukiangalia hii ni list yangu ya wale watu ambao nimerecruit wote wenye nimepeleka Russia, wanaenda wanapata makazi huko. Sasa watoto wao wanasoma aje?
Umewatafutia.
Wanakula aje watoto yako?
Si ni mimi ni kuomba, saa zingine ni kuwapeleka nyumbani, kuombaomba tu.
Watu wote hawa wote wenye nimesaidia.
Kumbe umekuwa ukisaidia watu.
Sana sana sana. Hao watu, huyo mzee anafaa ashikwe huyo.
Anafaa kuenda hiyo Russia.
Unafaa umlete nijue shughuli yake penye nitamfanyia. Unaona venye amesoma?
Anafaa kuenda. Asikae hata hii Kenya tena. Mashida ni mingi. Hebu ona venye alipita.
Enyewe huyu anafaa achukuliwe hatua.
Mtu alipita, alafu anachezea kucheka.
He, he, he. Kumbe hata ni expert wa IT hivi.
Kabisa. Mtu amesoma.
Na venye wametafuta watu ya kompyuta huko na IT hawapati.
Kwanza umesema Russia.
Huko kuna watu.
Hebu aende, aende, aende.
Nataka aende Russia. Ah, huko nitapeleka huko.
Aende.
Mutaka on Monday. Leo ni Friday. Kesho niko na shughuli na Sunday hatufungui mapema. On Monday ninamutaka kwa ofisi mara moja.
Sasa nimeshukuru sana kwa kunisikia. Hiyo Monday lazima atafika hapa. Hata kama ni kumbeba lazima nitamleta mpaka hapa.
Hata hii faili yake ni sawa sawa. Hii makaratasi yake acha nikae naye hapa.
Hii opportunity isipita hivi.
Make sure umemleta mara moja.
Nitamleta.
Asubuhi mapema tukifungua ofisi saa 2 akuwe hapa.
Asante. Akuwa hapa. Haya.
Haya.
Wacha nijaribu kwa chief nione kama nitafaulu.
Lakini umekimbia sana. Ungeanza na chief, ungeanza na wazee.
Ongeleshe, ongeleshe.
Jameni. Hawa wanadada. Hey, sasa kwa chief anapeleka nini? Ah, hii ni madharau. Ai, chief. Chief jameni. Hey, lakini Katwitwi. Mimi naambia yeye hii mambo ya content sijui TikTok, sijui Facebook. Mimi hiyo vitu mimi sinanga. Si akae kama mimi achane na hii masarakasi ya content haiwezi msaidia. Imemsaidia na nini? Ona kwa
Leo ni Friday. Kesho niko na shughuli na Sunday hatufungui mapema. On Monday ninamtaka kwa ofisi mara moja.
iko shida. My friend here, bibi yake na chief wameshikana, wanamwambia aende Russia.
Kazi yako ni simu tu, hakuna kitu unafikiria. Umekaa chini hapa unafanya nini? Ni nini unaona kwa hiyo simu na hakuna kitu inatoka kwa hiyo simu? Nini mbaya?
Ah, wewe usinikule kichwa.
Ni kula kichwa, kichwa gani?
Achana na amani yangu, mimi leo sitaki maneno.
Huko amani, unataka amani? Amani na tumelala njaa.
Mimi sitaki.
Hii simu imetulisha.
Ulikunywa uji usiku ama hukukunywa uji?
Kwanza uniulize penye natoka. Nimeenda kukutafutia kazi. Umesikia?
Kazi.
Si ndio?
Kazi gani?
Si wewe ulisoma?
Eh.
Na kazi yako ni simu.
Eh.
Tunakula simu.
Sasa, si umesema ulienda kunitafutia kazi. Si unieleze kazi yenye umenitafutia badala ya kelele mingi.
Hakuna hata nimeenda kwa chief. Nikaambia chief, bwanangu alisoma. Na ndio huyu kazi yake ni simu, kazi yake ni kulala, kazi yake ni kucheka.
Sasa
Sijui simu iko na shetani gani ya kucheka.
ulienda kuniaibisha kwa chief ama kuniombea kazi? Ulimwambia sikufanya kazi.
Nimesema yote. Sasa mtu si ameniuliza, mbona wewe mwenyewe hujakuja? Si imebidi niseme kazi yako kenye unafanya.
Uko serious? Sasa hebu niambie ni kazi gani imepatikana?
Ala. Sasa ameniambia kazi iko.
Kama ngoja, kama ni hizi kazi machifu ananitafutia za kuchimba mitaro sijui kufanya nini, hiyo siendi.
Wewe tu. Ni shida yako ni nini? Si wewe ulisomea IT?
Mimi lazima nikae nikiwa msafi.
Mtaro zinatoka wapi? Si wewe ulisomea IT, si nimechukua makaratasi zako?
Ni kazi ya ofisi.
Si ndio?
Ah, eh.
Kwanza ni milioni 1 wanalipa.
Mungu naye anakumbukanga watu wake. Milioni.
Si ndio? Sasa unataka tukae hapa tuhangaike na maisha kwa maisha yote na ni mtu ulisoma.
Ah, eh. Ah, hapana, hatuwezi hangaika. Masomo nilikuja kukwambia itakuja kutusaidia.
Na si ndio?
Masomo itaokoa watu hii Kenya hii.
Na ndio hii sasa.
Eh, alisema aje? Alisema aje?
Alisema uende Monday. Sasa kazi ya milioni 1 ulikuwa nayo?
Eh. He.
Hata hakuna hata kitu unaletanga na hii simu unafanya.
Hata in fact, wacha tufanye
Imagine milioni 1. Hebu jione tutakuwa wapi?
budget.
Si ni gari tunanunua hata kwa hiyo mwezi.
Wacha kelele, tuongee pole pole sasa. Umesema mshahara ni milioni 1. Uko sure nitapata hiyo kazi?
Milioni.
Ama nikubahatisha?
Si ati hata ni wewe peke yako amenionyesha watu wenye wanafanya kazi tayari.
Kama ni milioni, tuifanyie budget sasa.
Milioni. Weka.
Nilikuja kuambia tu na nitakuja kukusaidia.
Na nilikuwa nasema wewe tu wacha tu.
Ah, mimi ni mtu mzuri, ni venye sikuwa na kazi.
Na venye utaki.
Anakubanga kijana. Hapana, si hii ni kazi sasa. Kama ni milioni 1 kila mwezi, nataka tufanye hesabu. 1 million times 12. Kwa mwaka, si ni kila mwezi milioni 1.
12.
Kwa mwaka ni milioni ngapi?
Kwa mwaka.
12.
12.
Na ninaenda kazi miaka ngapi?
2, 3.
Haya, 2 ama 3?
2, 2.
Haya, tuseme hata 3. Mungu anaweza saidia niongezewe mwaka mo.
Lakini usiende sana, si ni 2.
Ni 2. Hata kama ni 2 si ni 12 times 2.
2.
Hiyo ni 24 million.
Hey, si unaona sasa?
Hii tunahama hapa Eldoret, tunaenda kuishi Muthaiga, Nairobi.
Unaona sasa?
Sasa wacha nitaenda Monday.
Monday lazima enda. Amekubali kabisa kutusaidia. Amesema kabisa huyu mtu amesoma, lazima atakusaidia.
Nitaenda Monday sasa.
Sasa usifanye mambo yako hapa yenye iwezekani.
Kuna kitu ya kukula hata kama tunaenda kazi Monday.
Ati nini?
Kuna kitu chai. Unajua Eh.
Ati kuna kitu ya kukula? Umeleta nini? Ona huyu.
Hata chai kakitu hivi hivi.
Aha. Enda kwanza utafute kazi, ukishapata
Kazi tuko nayo. Acha niendelee. Enda.
Uendelee nini?
Natengeneza content hapa. TikTok.
Hizo TikTok zako tutakula.
Wacha ni post hii. Inaweza fanya nikuwe millionaire na na nikuwe celeb.
Ndio usiende, ndio usiende Monday.
Imagine millionaire celeb.
Kose kwenda Monday.
Hey, wewe na wewe uliolewa na mtu ako na bidii na mtu amesoma.
Na si nilisema watoto wote wanaenda shule. Kwa nini mnakataa kusomesha watoto? Nilisema watoto wote waende shule. Exactly. Ni nani huyo anashindwa kusomesha watoto? Nilisema mwenye anakataa kusomesha watoto aletwe kwangu immediately. Sitaki kukaa na watu kama hao wenye hawasomeshi watoto. Waletwe kwangu, aletwe kwangu haraka haraka. Sawa sawa.
Kata simu, chief. Bwana Chief.
Yes, kijana.
Habari Bwana Chief.
Mzuri sana, karibu.
Niliambiwa unanitafutia kazi, ni mimi. Bibi yangu.
Wewe ndio unakataa kufanya kazi kutafutia watoto, si ndio? Kaa chini hapo ama upige magoti. Hapa hatutaki watu wanalegalega. Nasikia?
Eh.
Wewe ndio unasikia unasumbua bibi yako.
Si.
Hata chakula hutaki kuwapea, watoto hutaki kusomesha, kwa nini? Shida yako ni nini?
Sijamsumbua chief. Hakuna mtu.
Hujamsumbua na aliniletea malalamishi hapa. Hadi ninasikia tu umesoma sana.
Ni ukweli nilisoma.
Si wewe ninasikia umefanya IT? Si faili yako niliona hapa, faili yako niliweka wapi faili yako hapa? Hey, faili yako si ndio hii, si ni wewe huyu?
Huyo ni mimi chief.
Na shida yako ni nini? Hautaki kufanya kazi?
Siwezi kataa kazi chief. Niko kazi inakosekana, nakosanga kazi chief.
Sasa wewe acha kusema mambo ya kazi imekosekana. Mimi ninatoa wapi kazi? Sasa wewe sikiza hapa vizuri sana. Nimekutafutia kazi ya IT. Sinasikia wewe ni mkali sana kwa IT.
Mimi ni IT expert.
Niliona hapa hivi venye umesoma sana.
Eh.
Sasa
Kazi yako ni simu tu, hakuna kitu unafikiria. Umekaa chini hapa unafanya nini? Ni nini unaona kwa hiyo simu na hakuna kitu inatoka? Sasa nimekuja kabisa kulia kwa juu ya kazi kwa bwana yangu.
ya kazi kwa bwana yako.
Hapo alisoma na amekaa tu nyumbani, hataki kuomba kazi. Nimekuja kumuombea kazi mwenyewe.
Umekuja kumwambia kazi wewe.
Mimi nimeamua.
Ninahitaji kumwona huyo mzee.
Bibi yangu.
Wewe ndio unakataa kufanya kazi kutafutia watoto, si ndio? Kaa chini hapo ama upige magoti. Hapa hatutaki watu wanalegalega. Nasikia?
Eh.
Ninaona hapa hivi venye umesoma sana, si ndio?
Eh.
Umefanya mpaka IT. Sasa wewe ninakutafutia kazi Russia.
Nilifanya IT. Ati Russia chief.
Nasikia? Na usiogope, huwa uende kupigana na mabunduki ni nini wewe? Huko unaenda, nimekutafutia kazi ya drone. Unajua ku control drone?
Mimi ni IT expert.
Wewe ni IT expert. Sasa nimekutafutia kazi Russia. Uende uweze kusimamisha familia yako.
Uko Russia chief, watu wanauawa.
Nimekwambia siendi kutafutia, sitakutafutia kazi ya kupigana na mabunduki na marisasi huko.
Lakini hakuna mtu anarudi nyumbani watu wakienda Russia chief.
Hujaenda kwa jeshi. Ninakupeleka kwa control room. Mimi ni mwenyewe ndio nimeorganize.
Wewe unaenda tu kucontrol drones. Wewe unakaa tu ndani una control ma drones huko, wanaona venye kunaenda. Wewe tu uko, si umefanya IT, si umesema umefanya IT na unaonekana vizuri, kompyuta umeivia. Sasa ni kazi gani unataka kufanya kama hutaki kufanya hiyo kazi?
Watu wote wenye wameenda Russia, chief, nani amerudi nyumbani?
Ati watu wote ni wengi sana wamerudi nyumbani. Hata kijana yangu anakuja next week.
Uko na kijana huko?
Kuna kijana yangu ako huko na anakuja next week kunitembelea. Sasa wewe hiyo ni ugoigoi uko nayo, si ndio?
Hapana, chief.
Wacha uoga, unaogopa nini? Ama hutaki kusaidia familia yako? Ulizaa watoto ya nini?
Chief, sio hivyo, chief.
Ulioa bibi wa nini kama hutaki kufanya kazi?
Mimi sijakataa kuwasaidia.
Unataka walishwe na nini ama unataka ugongewe huko aanze kusema oh niligongewa? Najua hiyo ndio nasikia wanasema sema huko ati kugongewa sijui hiyo ndio nini?
Hapana, chief.
Ehe. Unataka nini?
Mimi nataka kazi lakini Russia, maneno ya Russia itakuwa ngumu, chief.
Ati itakuwa ngumu. Sasa wewe ndio maana bibi yako ameniambia wewe ni kijana goigoi sana wewe.
Si mimi naona mimi kwa Facebook.
Wewe unafaa uwekwe ndani wewe.
Watu wanakufa, wanakuja. Unaenda Russia ukiwa mzima, unakuja ukiwa maiti. Kwani chief, mimi sikatai kazi.
Wachana na mambo ya Facebook. Facebook ni ya kupoteza watu. Wachana na mambo ya Facebook.
Mimi sikatai kazi, chief, lakini
bibi yako amekuja akaniambia bwana yangu amekataa fanya kazi na amesoma.
Sasa chief, mimi sikatai kazi. Lakini chief, mimi nimesoma kwa mtandao, nimeona mtu yoyote mwenye anaenda Russia, chief, na nimenyenyekea sana nikikwambia hivyo. Na kuheshimu sana, chief. Nimeona mtu yoyote mwenye anaenda Russia, wote wanarudi wakiwa kwa masanduku. Hata kama nimeona mshahara ni mingi, ni shilingi milioni 1 kwenda juu kila mwezi. Mimi siwezi amini maneno ya watu wenye wana agent wenye wanapeleka watu Russia, chief. Siwezi amini kwa sababu chief, kila mtu anayerudi nyumbani akiwa maiti, chief.
Mimi sitaki vijana goigoi ama watu wa goigoi kwa area yangu. Nataka wiki ijayo siku ya Jumanne ukuje hapa mara moja. Nasikia?
Nimesikia.
Mimi sitaki watu goigoi wenye hawataki kufanya kazi na kusaidia familia yao. Unataka ulishwe na nani na wewe sio mwanamke? Umesikia?
Nimesikia.
Ninakutaka hapa wiki ijayo siku ya Tuesday.
Tuesday, chief.
Nikupate hapa. Nasikia?
Yes sir.
Na toka hapa enda. Toka. Mijinga. Toka hapa enda. We, ngoja kidogo. Na usipokuja nitatuma askari watajaa huko marori kama 100. Unasikia?
Yes sir.
Make sure umekuja mara moja.
Yes sir.
Usipokuja natuma askari.
Yes sir.
Hatutaki vijana wenye wafanyi kazi hapa kwa area yangu.
Yes sir.
Mara moja.
Okay.
Ndugu, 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 ndugu.
Man, unaniita ndugu na mimi nakufa.
Ah, unakufa kwa nini? Unakufa kwa nini bana? Unakufa kwa nini wewe? Wacha bwana hiyo maneno bana. Wewe utakufa aje? Eh? Wewe utakufa aje? Hii mambo ya kukufa wachana nayo. Nilikukataza mchezo ya kukufa tafadhali. Changamka bana, changamka.
Wanawake hata afadhali venye hujawahi oa. Wanawake wanaweza kuua.
Kwa nini wewe bwana? Mimi sinaonanga nyinyi mko na furaha pale. Eh? Mpaka hata wewe ndio role model hata nasema.
Furaha gani? Wewe unasema furaha gani? Unasema role model ya kwenda wapi wewe? Mimi si role model ya watu, wacha ujinga wewe. Unaniita role model ya nini wewe?
Kwa nini?
Husikii bana, anataka kunipeleka Russia. Anataka nikufe. Mtu tumekaa na yeye miaka 3 anataka niende nipigwe risasi Russia nikufe. Unasema role model gani?
Russia.
Ama mimi ni role model yako ya kifo? Amenipeleka kwa chief. Amenipeleka kwa chief.
Kwa chief. Aha. Kwa chief, kwa chief.
Mtu amenipeleka kwa chief ati mimi nilikurutiwe niwekwe kwa jeshi. Kwanza anasema niwekwe front line nikufe.
Wapi? Wapi? Russia.
Russia. Alisema nipeleke Russia. Bibi yangu mtu tulinipeleka niwapeleke mahali.
Nilikuwa Russia.
ananipeleka Russia. Nikufe.
Russia. Huko pahali mimi nimekuwa jana nikiona Al Jazeera. Watu wanakufua. Watu wanakufua. Drone ya Ukraine. Ile inaitwa NATO anapeana bomu inarusha inaruka na kupeleka huko ukufe. Ah, hii nimekataa.
Sasa siku ingine huko ndiko bibi yangu mimi anataka niende nikakufie Russia. Hata afadhali angeniwekea dawa ya panya nikunywe nikufie Kenya nizikwe kwa mchanga yetu.
Sasa niulize.
Anataka nizikwe Russia Mahali penye hata wazazi wangu hawatanizika.
Nikuulize swali. Mimi naona Wakenya wakienda huko wanarudi huku wakiwa kwa sanduku, hata wengine warudi. Wengine warudi, wengine wanakufua, wanazikwa.
Wewe umeona nani amerudi?
Hakuna mtu amerudi.
Hata kama pesa iko. Kati ya pesa, wanawake ni watu wanapenda pesa sana.
Ah, wanapenda pesa. Huyo mtu
Kati ya pesa na mtu ni nini ya maana? Si tukae hapa anione nikiwa uhai.
Mimi venye naona hivi. Labda amepata mtu. Amepata mtu.
Hiyo lazima.
Amepata mtu.
Na wanatafuta njia ya kunimaliza.
Kukuimpeach.
Kunimaliza. Na kama wanataka kunimaliza, wanataka ku make sure hakuna mtu amewasuspect. Hakuna mtu anawaona. Kwanza akisikia juu niko sure siwezi maliza 1 hour front line Russia. Siwezi maliza 1 hour.
1 hour wapi? 10 minutes.
Siwezi maliza 10 minutes. Siwezi maliza 10 minutes nikiwa Russia. Anataka tu akisikia information nimekufa, wachukuane na jamaa yake wawane.
Na huyo jamaa unafikiria ni nani? Unafikiria ni nani? Wewe uoni picha, uoni picha.
Mimi kwanza venye nimeona huyo chief ananilaumu.
Ah, wewe ni mwerevu.
Huyo jamaa ni chief.
Wewe ni mwerevu.
Huyo jamaa ni Huyo ni yeye, anataka kuchukua bibi yangu.
Huyo chief, huyo chief, huyo chief wako na maneno, wako na maneno. Na wacha nikuambie kitu moja. Na mimi nakuambia, ukienda Russia, ukienda tu Russia, usinilaumu.
Tumekaa na yeye miaka 3 anataka niende nipigwe risasi Russia nikufe. Unasema role model gani?
Russia.
Ama mimi ni role model yako ya kifo? Amenipeleka kwa chief. Amenipeleka kwa chief.
Kwa chief.
Kupigana na mabunduki ni nini wewe? Huko unaenda, nimekutafutia kazi ya drone. Unajua ku control drone?
Mimi ni IT expert.
Wacha nikuambie kitu moja. Na mimi nakuambia, ukienda Russia, ukienda tu Russia, usinilaumu. Mimi kile nakuambia nitakuadvise vile utafanya, lakini ukikosea uende udanganywe, wewe unadanganyangwa na huyo bibi. Mimi nitakwambia ni rafiki yangu, huyo bibi yako anakudanganyanga. Ameisha akikudanganya. Anaisha anakuconvince.
Nimeamua, Nimeona ni baya.
Na wewe umekaliwa. Umekaliwa.
Nimeamini.
Huyo bibi yako amekukalia.
Nimekaliwa. Chief amesema hataki kuniona kwa hii area. Asinione. Amesema asione kiremba inapita mahali. Kwa hivyo inamaanisha already chief amenifukuza. Bibi yangu naye ana insist niende nitafute kazi kwa chief.
Sasa mimi nataka nikupee siri moja yenye tutafanya. Hii ni mchoro sisi tunafanya. Nataka tutatafuta doctor.
Daktari wa nini? Kwani mimi ni mgonjwa?
Wewe nisikize bwana, wewe shida yako hausikii.
Aya, niambie.
Ndio maana unaona unapelekwa Russia ukufe kwa sababu usikii.
Niambie, pole,
Nisikize, nataka tuende tutafute daktari. Umesikia? Tukishapata daktari aende akuandikie barua, wewe ukuwe mwendo wazimu. Ukuwe mwendo wazimu, uanze kujifanya unarogota makaratasi. Daktari alete barua aseme wewe ni mwendo wazimu, wewe naye uanze kukua quacked. Uanze kurogota makaratasi. Karatasi, karatasi.
Hiyo ni mbaya, unaona? Umefikiria? Tufanye hivi. Juu sitaki aibu. Badala ya kuokota makaratasi, ikae ni kana kwamba nimelose memory. Ni kama nimerudi nyuma kwa akili yangu Miaka kama 10 nyuma.
nyuma.
Tuambie daktari, afadhali tumuhonge. Ile pesa ulibet, afadhali unipatie ikiwa roho nitakuwa nikikulipa pole pole.
Hiyo haina shida, haina shida.
Tupatie huyu daktari hiyo 20,000, aandike barua nimelose memory 10 years back. Sawa sawa. Mimi na yeye. Si unajua mimi ni content creator? Nilikwambia content itakuja kunisaidia.
Mimi uliniambia.
Niwe najifanya nimelose memory.
Memory.
Bibi yangu sitatoka kwangu. Nitakuwa nikimuona kama mama yangu. Na wewe nikitoroka nyumbani, kwa sababu lazima nitoroke kidogo, utakuwa ukiniaccommodate.
Haina shida. Haina shida. Mimi hiyo mchoro
Nalala kwako, naishi kwako. Juu pale ni kujifanya. Nikitaka kuishi maisha yangu real original, kucheka, kutengeneza content, na kuja tunafanyia kwako.
Kwangu. Alafu acting unaenda kwako.
Hapo umechora.
Ni dawa ya kila kitu.
Hapo umechora.
Wewe ni dawa ya kila kitu.
Lakini umeona mimi nakwanga executive hapa.
Wewe ni dawa ya kila kitu.
Mimi nakuwa ule kwa kizungu inaitwa congratulations. Hiyo kizungu inaitwaje? Nimesahau. Kuna jina. Tuende bwana, tuende bwana.
Wewe ni hiyo.
Alafu hiyo pesa ya betting tukule pole pole bwana.
Wewe ni hiyo.
Hata sasa hivi tuende tukunywe chai.
Twende, twende.
Tunafika tu sai.
Yes.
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 Habari.
Nzuri.
Tumekuja kutembea.
Yes.
Huyu ndiye mkubwa wangu.
Yes. Yes. Niwasaidie aje?
Ongea bana. Ongea na daktari.
Okay, daktari jambo.
Yes. Jambo, jambo.
Asante sana. Unajua wewe ndio daktari ule mimi huwa naamini hii mji yote.
Yes. Yes.
Na wewe ndio yule mtu ambao mimi najua unajua kufanya kazi.
Naam.
Na ndio maana nimekuja wapi?
Yes.
Hapa.
Hapa mmefika sasa, eh? Nasikia wapi?
Asante sana. Sasa ndugu yangu huyu vile unamuona hivi, ako na shida.
Oh, huyu.
Shida ya kifamilia.
Hmm?
Shida ya kifamilia.
Shida aje nini mbaya?
Sasa huyu, si unajua ule chief wetu, area chief.
Chief wa mtaa, yes.
Huyu jamaa anakuanga Masai kidogo hivi.
Nani ndio mgonjwa sasa? Ama? Oh, sawa.
Ngoja.
So bibi.
Bibi na chief wanalazimisha huyu jamaa aende Russia. Sasa yule chief, mimi naona iko mpango, iko mpango. Chief na bibi ya huyu.
So nani mgonjwa? Chief, bibi yake ama huyu? Nani ndio mgonjwa?
Hakuna mgonjwa, hakuna mgonjwa. Hakuna mgonjwa kati yao, lakini iko shida. My friend here, bibi yake na chief wameshikana, wanamwambia aende Russia.
Sasa au dada? Nani ndio mgonjwa sasa? Ama? Oh, sawa.
Ngoja.
So bibi.
Bibi na chief wanalazimisha huyu jamaa aende Russia.
Na unajua siendi Russia kusoma. Siendi Russia masomo. Nataka uelewe hivi daktari. Wanataka niende vita na nikae front line in the army. Na hakuna mtu hata mmoja mwenye ameenda Russia akarudi akiwa hai.
Akarudi, hakuna, hakuna, just imagine.
So that.
Kwa hivyo mimi naona ni kama nataka niende Russia aniongeange bibi yangu.
Yes, you know
Sikiza.
Sawa sawa.
Alafu bibi yangu na yeye wauze mali yangu juu niko sure siwezi maliza 1 hour. Kama sijakufa Russia, siwezi maliza 1 hour.
Oh.
Venye najijua mimi siwezi maliza 1 hour.
Sasa hiyo ni ya polisi.
Bibi yangu sitatoka kwangu. Nitakuwa nikimuona kama mama yangu.
mama yako.
Na wewe nikitoroka nyumbani, kwa sababu lazima nitoroke kidogo, utakuwa ukiniaccommodate.
Haina shida. Haina shida. Mimi hiyo mchoro.
Nalala kwako, naishi kwako. Juu pale ni kujifanya. Nikitaka kuishi maisha yangu real original, kucheza.
Sasa hiyo ni kwa polisi. Hapa tuna deal na ugonjwa. He, niambie tu the real deal.
Ni ukweli daktari.
Wewe ni mgonjwa wapi? Wewe ni mgonjwa wapi?
Na ndio maana tumekuja hapa. Sasa bibi yangu auze mali yangu, aolewe na chief kama bibi yangapi? Mimi naye nikufie Russia.
Sasa hiyo ni ya police case, yes, that's police case. Sasa hiyo ni ya police. Hapa we deal with health, ugonjwa tu, ugonjwa tu.
Sasa ndio maana ni huyu aliniambia ni rafiki yako, na ndio maana tumekuja tukuongeleshe kidogo.
Sasa niambie ya ugonjwa.
Yes.
Ongea na yeye, ongea na yeye.
Oh.
Daktari, unajua wewe kama daktari, unaona familia ya huyu, boma ya huyu inaenda kupotea.
Yes. Yes. Yes.
Huyu kwao sasa nyumbani kwao, wazazi wake, nani, dada zake, wakiweza poteza huyu rafiki yao wanaweza huzunika sana.
So that's a long story. So ugonjwa ni gani? Nataka tuite ugonjwa, ugonjwa.
Sasa mimi nataka tufanye deal. Na tafadhali ukubali tufanye hii deal pamoja. Na tafadhali daktari, mimi naomba kwa niaba ya rafiki yangu, tafadhali usikatae. Mimi nakuomba tafadhali usikatae. Sasa iko hivi, iko hivi.
Sawa.
Huyu tutaki huyu aende. Na unajua kwanza chief amesema huyu akionekana kwa kijiji anamshika.
So mnataka niwasaidie aje?
Sasa nataka tufanye hivi. Bwana daktari tafadhali. Nataka huyu jamaa ajifanye kwamba amepoteza memory.
So mimi ndio nimwandikie? Mimi nikuandikie of pretending.
Ay, I cannot. Unajua my license shall be suspended.
Daktari, daktari.
Hapana bwana. My license will be suspended.
Sikiza hapa.
Yes.
Na usikize vizuri. Kama wewe kama daktari, kazi yako ni kuvalue life.
Yes. I value life.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Kama una value life, kuna haja gani mimi niende nikufie Russia, niache watoto wangu, marafiki wangu kama huyu mwenye ananisaidia na watu wetu?
That's our core value.
Juu niliona bibi yangu hana haja na mimi na watoto yangu. Si afadhali uandike nime lose memory, nimerudi nyuma miaka 10, niishi kuona watu wetu na marafiki wangu.
Alafu kwanza
Ngoja.
Juu kazi yako ni kusave
So you are sacrificing my license, my bread.
alafu kwanza sivyo. Alafu kumbuke you are a man. He is a man, I am a man. Sisi tumekandamizwa, sisi wanaume kama wanaume tumekandamizwa na wamama.
Yes. Okay.
Bibi yake anampeleka Russia. Tuungane, Men's United.
Okay, wait.
Because this is a man to man
Wait. Tulia.
Yes.
conversation.
Tulia.
Ate, yes.
Nawasikiza. But you are sacrificing my license. Na unajua nikifutwa hapa hakuna chenye nitafanya.
Nani atajua?
Okay, listen, we are not sacrificing your license.
Then
Yes.
Ukiandika ni nani atajua?
Nani atajua?
Ni nani atajua?
serikali iko na mkono mrefu.
Hapa.
Serikali iko KMPDU, do you know?
Sikiza, sikiza vizuri.
No, no. Yes, yes.
Mimi I'm a good content creator. Hata ukiingia TikTok, Facebook, YouTube utaniona.
Na nikuulize swali. Hata ikiweza kuwa umepatikana kwa mfano wa mtu kitu imetendeka, huyu anajua kuact kama mtu ame lose memory. Kwani kuna mtu ataingia kwa kichwa yake apime?
Wacha hivyo, mimi ni content creator. Kama ni kuact cruise memory, hiyo nitaivia.
Yes. Memory. Kabisa.
Na wacha hivyo, mkono mtupu haurambwi. Mkono
Haulambwi.
Hapo sasa umeanza kuongea sasa eh?
mtupu haurambwi.
Hapo.
Yes, yes.
Simu yangu, leta simu yangu.
Sasa
Tunataka uandike hiyo report 10 years back, narudi nyuma 10 years. Tunakulima 20,000 saa hii M-Pesa yako direct 20.
bwana 20,000 bwana. 20,000 you are risking my license of 60,000 per month. 60,000 then 20. Ah, hapana.
Hiyo ni saving yenye huyu rafiki yangu alinipea. Alikula kwa bet na mimi sina kitu kwa kuongeza.
Muongeze mkono kidogo. Muongeze mkono kidogo sahi sahi tu dakika moja.
Ongeza. Yeah.
Bas, wacha nikuongeze 5 ikuwe 25.
Yeah.
Ongeza 50 ikuwe
50 naye hatuwezi pata kwa uchumi kama huu.
that ikuwe 50. Ongeza that ikuwe 50.
Unaona 50,000 uchumi kama huu hauwezi tupea 50,000.
50 50. Hiyo kitu ni hatari sana bwana. Ni hatari, ni hatari kwa license yangu.
Okay. Hii ni ya mwisho, tafadhali tusaidiane. Wache kuwe 30.
Ah, fanya 40. Acha nitoe 10, fanya 40, 40, 40, 40.
Kula 30. Kula 30.
Ama muende. Mnajua mnaniona haya.
Hapana. Hapana.
Tusifike hapo daktari.
Ah, fanya. Ah, 40, 40,
Haiko tufike hapo.
Tusifike hapo.
40.
Wacha, wacha. Haiko mjua ikakumi. Wacha tuongee ikuwe 40. Ni sawa. Andika hiyo report.
40.
40.
40. 40 ni sawa.
Sasa ati tuma kwanza,
Nitumie.
Lakini
tuma kwanza.
tuseme.
Haya, mtume lakini si kwa nitawaambia namba.
Okay, haina shida,
Sema.
Haina shida.
haina shida. Haina shida.
Haya, andika tuma kwanza.
Oh, ni size.
Aha.
Leta nichukue hapo pesa.
Daktari nashukuru sana. Utakuwa umetusaidia sana.
07 07.
0712 34 67 8.
Unajua watu wanataka nikufe.
Ah, sawa, hapo tunasaidiana.
Umenisaidia. Mungu akubariki. Hata kama pesa iko, Mungu akubariki.
Imeleta jina Margaret?
Imeleta Margaret Nginyang.
Yes, yes, yes.
Kwani huyu ni side chick nini?
Yes, Margaret. Ah, ah, bora umecheza. Sasa umesema
Andika hivi.
Umesema kwa mimi ndio najua vile naandika, unajua?
Oh, mimi
Niambie tu situation, yes. So unataka ukue.
naitwa Anointed Fiber Katwitwi.
Aha.
Niko na 30 years. Sawa. Married to Susan Mwakidero.
Hiyo ni story mingi, niambie
So mimi nataka uandike kulingana na si mentally challenged.
mentally challenge, ndio?
Yaani nime lose memory. Ni akili yangu imerudi nyuma miaka 10. Kwa hivyo nitakuwa nikifanya kama mtu mwenye ako 10 years back. Andika hivyo daktari.
Nimeelewa. Sawa.
Kumbe ni mtu mzuri.
Anointed Fiber Katwitwi. Yes. Muri ya hospitali utaenda wekewa muri huko?
Umeongea naye?
Yeah, utaenda wekewa muri huko.
Okay, sawa. Ina kukufa.
Tunashukuru.
Tumemaliza
sana.
Mungu akubariki.
Asante sana. Ai, Chama
Sawa.
Ubarikiwe.
Kongo.
Unaweza kwanza act kidogo. Umesema unajua kuact vizuri.
Ebu act. Ebu act.
Siko nimejipanga na kazi.
Wewe. Unajua?
Act kama umesahau.
Unajua Mshanihatarisha kwanza.
Mama niwekee ugali. Usiweke supu.
Kumbe unaweza sawa.
Twende.
Lakini uchunge, sawa?
Uchunge.
Sawa. Sawa. Hello. Kuna 40,000 imeingia hapo 40. Aya, sawa. Utaenda ufanye ile shopping na ulipie ile arrears ya fees. Sawa.